Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Jimbo la Kati ni jimbo ambalo pamoja na sharika zake kuwa na mahusiano nje, lenyewe haina rafiki wa nje. Kwa hiyo majimbo mengi tuliyo nayo yamekuwa na marafiki wa nje waliosaidia upatikanaji wa magari ya jimbo. Historia ya uhusiano wetu kwa mujibu wa Mzee Rutabingwa inasema mahusiano na Ulaya yalianza kwa historia ya machozi, ambapo miaka ile ya mwanzoni, miaka ya 80 ilikuwa ni kutegemea mitumba. Wanaoenda Ulaya wanarudi na mitumba. Hatua iliyofuata ya pili ilikuwa ni kupata misaada mbalimbali tu, lakini baadaye ikawa ni magari. Jimbo la Kati halikuwepo. Baadaye sana vituo vya senta za majimbo, jimbo la Kati. Baadaye sana kutembeleana kukawa kwingi. Tunaambiwa mwanzoni walipotembeleana ilikuwa na miezi mitatu mitatu, misaada ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwapongeza, kumshukuru Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele, jinsi mlivyoshikamana kwa pamoja, mkajitahidi kukusanya harambee, kukusanya fedha. Nakumbuka ilikuwa kazi kubwa kuhamasisha marafiki wa ndani, Wakristo wetu wa ndani, ndugu jamaa na marafiki na wachungaji, mkashikamana moja tena umeleta nguvu. Unaona? Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hata mchungaji kufika na nyota nzuri. Lakini hatutamsahau mchungaji Mathias Rugwebo aliye acha ameweka msingi. Mwe ndivyo kunawe kwa kugambira muri. Maraba yake ya tupangire kubandiza kizi.
Mbere ndiyo mwili maisikizi.
Lakini ulikuwa umeambiwa usiitumie. Anyway, hii ilikuwa haijazinduliwa.
Ilikuwa haijanani, sijakabidhiwa.
Basi kwa hiyo tunataka kumpongeza mchungaji wa jimbo, kupongeza wachungaji wote wa jimbo hili kwa kupata gari zuri tena la kisasa. Jamani, tumshukuru Mungu maana fadhili zake za milele. Kwa hiyo sisi hatuna mengi, tunapongeza diocese pia. Mwamko tunaouona ni mkubwa. Na mchungaji mwingine jana amepewa pikipiki, mchungaji Paskazia.
Pikipiki.
Tuliowabariki wote watano wamepata pikipiki.
Oh.
Wote watano walipata pikipiki.
Eh.
Unaona? Haya, sasa nyie sasa mnaongea habari ya magari. Mmepata gari. Kwa hiyo Mungu awapiganie na tu sasa ni kulitunza. Kulitunza, kuendesha kwa uangalifu, Manyako kwa mwangalifu muno. Kwa hiyo Mungu aendelee kutusaidia na kupigania jimbo. Gari litumike kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuimarisha ufalme wake sasa na hata milele. Basi tushukuru. Baada ya kushukuru tulizindue rasmi. Mungu wetu uliye wa milele, uliye mwanzo wetu na mwisho wetu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi hii ambayo imetoka kwako wewe ambaye fadhili zako ni za milele. Tunashukuru kwa jinsi ulivyowatumia watu wako wana jimbo la Kati wakafikia hatua ya kuchanga fedha na kuipata na kununua gari hili zuri na la kisasa. Sasa tunaliweka mikononi mwako, ulibariki, litumike kwa ajili ya uinjilishaji, liweze kuwa baraka katika jimbo la Kati na katika dayosisi nzima. Bariki mchungaji wa jimbo, wachungaji wa sharika, wainjilisti na Wakristo wote kwa pamoja. Chombo hiki kiwaoneshe uwezekano wa umoja, uwezekano wa mshikamano, uwezekano wa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kanisa. Tunamwombea mchungaji wa jimbo atakayetumia gari hili na wengine maafisa wa kanisa watakaotumia gari hili, wabarikiwe na wawabariki wengine. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Basi kwa niaba ya kanisa napenda kuzindua gari hili la jimbo la Kati liweze kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Chunga sana jamaa.
Kazi ni kubwa iliyofanyika, nadhani mpaka mnafanikisha kupata hii gari. Kwa kuongea ni rahisi, lakini kwa mtu anayejua thamani za magari, hii ni kazi kubwa sana. Kuna watu sisi, hata baba yangu amefikia uzee hakuweza kumiliki gari kama hii. Kwa hiyo naomba kwanza tuwapigie makofi kwa hilo walilolifanya. Naomba nielekeze maneno kwa mchungaji ambaye atamiliki gari hii. Gari ni kama mwanadamu. Mwanadamu ukilala sehemu ambako hakuna neti utapata malaria. Usipokula chakula kisafi utaugua magonjwa mengine. Kwa hiyo gari inahitaji utunzwaji. Gari inahitaji mafuta. Utunzwaji mkubwa wa gari huwa ni mafuta. Mengine unaweza ukafanya. Kwa hiyo hakikisha gari unaiwekea mafuta, sio gari iko nusu tenki au iko chini. Utakapofanya hivyo unaua pampu. Sasa itakupelekea kufanya service kubwa sana. Jambo jingine ambalo ni la muhimu kwetu na kwako pia, wewe ukitunza gari hii huduma itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ningekuomba baba, hii gari uipokee kwa mikono miwili kama sisi tulivyokukabidhi. Jambo la mwisho ambalo ni la muhimu, ingawa sio lazima, lakini ni muhimu sana. Sisi tunapopokea magari kutoka Japani tunayafanyia service Dar es Salaam. Kumbuka gari kule Japani inakuwa imepaki tu kwa ajili ya manunuzi. Sasa tunapofika Dar es Salaam tukafanya service, haitoshi wewe kuendelea na hiyo service. Ina maana ile gari tumeendesha kutoka Dar es Salaam kuja hapa, sasa unakuwa kama umesafisha engine. Huwa tunashauri mwaga oili, toa coolant, toa transmission, uanze wewe upya kwa kilomita zako. Unaandika pale, mimi nilianza gari ikiwa na kilomita labda kadhaa, na baada ya muda utakuwa unafuatilia unafanya service. Kwa hiyo tungekuomba utakapopokea gari, sisi service watu tunafanya pale totally kwa mara ya kwanza, ile total iko stand pale, wana oili nzuri na vipuri vizuri. Nadhani sisi hatuweki vipuri, tunafanya service filter, transmission na oil ili gari iendelee vizuri. Baada ya hapo, ningeomba tufungue faili na kuonyesha namba hapa. Sijui na protocol, naomba nimkabidhi mkuu, mkuu ndio akabidhi kwako, naomba tafadhali. Sasa hii ndiyo gari yenyewe. Sisi cha kwanza ni hiki hapa, hii ndo gari, mengine tunaweza kuwa nayo, lakini hii ndio gari yenyewe. Tafadhali naomba baba uipokee.
Kadi.
Hiyo ndo kadi na nyaraka zake.
Makofi.
Hapa sasa kuna nyaraka ambazo zimetoka TRA na kuna barua hata sisi hatujaifungua, naona ilivyo na muhuri imefungwa. Tunaomba uipokee, hataifungua. Tunaomba baada ya kukamilisha taratibu za clearing, tumepewa namba za gari ambazo ni hizi hapa, ambazo zilikuwa hazijafungwa kwa sababu hatujapata kibali chako mkuu. Kwa hiyo tunaomba kuwakilisha.
Tunashukuru sana.
Namba ziko mara mbili.
Ziko. Tunaomba kuachanisha hapa.
Kwa niaba ya washarika wa jimbo la Kati, tunapenda kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema kwetu. Utakumbuka uongozi wa dayosisi na wanajimbo la Kati kwamba tangu mwaka 2022 tulipata shida ya kupoteza gari baada ya gari letu kupata ajali tuliokuwa nalo. Kwa hiyo takriban miaka mitatu hatukuwa na gari. Leo tunamshukuru Mungu kwamba tumepata chombo cha usafiri ambapo mchungaji wetu wa jimbo anaweza kutoa huduma kwa uwepesi. Tushukuru wanajimbo la Kati wote walioshiriki kwa kweli, kama alivyokuwa ameshasema Baba Askofu, kwa nguvu zao zote walilivaa vizuri na tukaingia kwa nguvu. Leo tumeona kile tulichokichumilia. Tushukuru uongozi wa dayosisi, Baba Askofu, katibu mkuu na uongozi mzima wa dayosisi waliokuwa karibu nasi kwa wakati wote, kwa kutushauri, wakati mwingine kuingia kwenye kamati ili tupate chombo hiki. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza. Basi kwa haya tunapenda kumshukuru Mungu na Mungu aendelee kuwa nasi, na zaidi chombo hiki kama tulivyopewa maelekezo kiweze kutumika na kueneza Injili kwa jinsi hizo, neno la Mungu liweze kuendelea kuhimidiwa. Asanteni sana.
Basi nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema ambaye kipekee siku ya leo ametuwezesha kufika hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya Baba Askofu kutuzindulia gari hili la jimbo la Kati, lakini pia kukabidhiwa. Ni kipindi kirefu kama wakili alivyosema, jimbo letu halina gari kama gari la jimbo, lakini baada ya michakato iliyotangulia ikiongozwa na mchungaji wa jimbo aliyekuwa mchungaji wa jimbo hilo, Mchungaji Matias Buberwa, na viongozi wengine alioshirikiana nao, na mimi nilipofika nimekuta jambo hili liko kwenye utaratibu, na nilikuta Baba Askofu ameshaweka katika ratiba yake kwamba tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka jana ifanyike harambee kwa ajili ya kuongezea hela za kupata gari. Nikushukuru Baba Askofu ulivyojihusisha kikamilifu katika jambo hili, bila kumsahau katibu mkuu. Tangu nilipofika hata kabla ya kufika, nimefanya kazi kubwa ya kuwa pamoja nasi kutuunganisha mawasiliano na hivi, na sasa siku ya leo ni siku ya furaha kama mnavyoona. Basi nimshukuru hata mtu wa kampuni ambaye tumewasiliana sana kwa kweli, nakushukuru sana. Nilikuwa sikufahamu kwa sura, ulikuwa unifahamu, lakini mawasiliano yetu yalikuwa ya mara kwa mara na yamekuwa mazuri. Basi jimbo letu tunamshukuru Mungu kwa kweli. Sisi tuliofika hapa, nimefika na wachungaji kama mlivyowaona. Nafikiri wawili ndio hawapo kwa sababu ya dharura, ratiba haikuwaruhusu, lakini wachungaji wengine wote katika jimbo lile tuko hapa pamoja na wakili wetu. Tukaona ni jambo zuri sisi tuwawakilishe viongozi wenzetu na washirika wote katika jimbo la Kati. Basi sina zaidi, ninamshukuru Mungu na kwa njia hii huduma ya kanisa itaendelea kuboreshwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru sana.
Amina.
Basi kwa niaba ya kanisa napenda kuzindua gari hili la jimbo la Kati liweze kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana iwe.